Mwaka jana nilikuja na swala la AIDA Cup ambao nilihusisha si jimbo tu, kwa sababu ilionekana changamoto ile sio ya jimbo la Nkasi Kaskazini, badala yake ni wilaya nzima yenye majimbo mawili. Kwa hiyo nilifanya AIDA Cup ambayo ilinigharimu sana kwa sababu ni mara ya kwanza. Lakini nawashukuru pia wadau mbalimbali ikiwemo nyinyi waandishi wa habari, lakini vijana pamoja na wananchi walipokea vizuri. Tulifanya hiyo mwaka jana. Mwaka huu nilikuwa na plani hiyo hiyo ya kuendelea nayo kila mwaka, na nifuata taratibu ya chama cha mpira, kufuata kanuni na kila kitu, kwa kuwa lengo ni kuibua vipaji vya vijana. Lakini mwaka huu jambo hili limeingiwa na siasa kidogo. Itakiwa ligi yangu ianze mwezi wa 6, lakini kwa sasa mpaka mnavyoona kuna kitu kinaendelea pale, na kwa kuwa mimi najua kwamba lengo letu ni kujenga, kuna UVCCM ligi inaendelea. Sasa kwa kuwa tunakwenda na msimu huu, nimeona tusigombane, kwa kuwa wao wanajenga na mimi nakwenda kujenga, isipokuwa kauli mbiu ya mwaka huu kwangu ni AIDA Cup, sasa ni kijiji kwa kijiji badala ya kwenda kwa club kama ilivyofanyika mwaka jana. Na nafanya hivyo kwa sababu lengo langu kama mbunge ilikuwa ni kuibua vipaji. Mtu kama Chama au wengine ambao wanaendelea sasa hivi, namfahamu Chama tu. Kwa hiyo tunajua kwamba walizaliwa kama vijana wa Nkasi walivyozaliwa, isipokuwa walivyozaliwa kule walikuzwa, wakaibuliwa, vipaji vyao vikaonekana. Kwa hiyo leo mimi nimeamua nikiamini, najua kuna mashabiki wa Yanga wanataka wakina Mayele watoke kule, mashabiki wa Simba wanatamani watu wenye vipaji wazuri watoke kule. Sasa ili watoke kule, ni sisi viongozi tuliopewa dhamana kwenda kuibua vipaji walivyonavyo huko chini. Na ndio maana nasema kauli mbiu ya sasa ni AIDA Cup kijiji kwa kijiji, nikiamini hata hawa unaona hizi klabu zilitoka vijijini. Sasa kama tujaenda huko tutawapata tu wale ambao tayari wameshaibuliwa, kumbe yawezekana wapo wazuri zaidi wako kule. Kwa nimedhamiria kwenda kijiji kwa kijiji. Hizi klabu zipo na kule vijijini, zinatokea huko. Kwa tukifika huko, kama ambavyo ikitokea timu ya Taifa Stars, wale wanaocheza nje ya nchi muda ukifika wanakuja kwenye timu yao. Kwa naamini na zile klabu kwa sababu zinatoka kwenye vijiji, tukienda kule kutafuta wachezaji, hizo klabu zipo kule. Kwa tutawakuta na wengine wazuri kule kutengeneza wachezaji wazuri. Na ili jambo linanifanya nitoe wito. Michezo ni ajira, michezo ni afya. Tuachane na siasa kwenye mambo haya. Nilipoanzisha mimi AIDA Cup, sikusema Aida Chadema. AIDA Cup nikiamini nimechaguliwa na wenye vyama na wasio na vyama. Na sifa ya kiongozi ni kuonyesha njia. Niliamua kuonyesha njia kwa kuchukua watu wote wenye sifa ya kuwa wachezaji, tuwaibue, na wapo wengine ambao nimewaendeleza mpaka kwenye mkoa, pamoja na kwamba wengine wametoka jimbo lingine kabisa, kwa sababu ndio dhamira yangu. Kwa kuwa dhamira yangu ni hiyo, nimeamua kuiendeleza huko. Lakini mwakani kama Mungu anatupa uzima, bado kuna shida ya makocha. Nategemea angalau nitoe mchango wangu kwa ajili ya kuwapeleka hao wakasome kidogo, waongeze elimu, ili tusaidie sasa wale tulioenda kuwaibua kule kwenye vijiji, tupate wachezaji bora wanaojua kanuni za uchezaji, ambao baadaye wanaweza kwenda kucheza nje ya wilaya Nkasi na nje ya mkoa wa Rukwa. Nilivyokuwa nachaguliwa nilisema sikubipu kugombea, na ndio maana nilichukua zile zote ambazo niliamini ni changamoto. Sifa ya kiongozi ni kuonyesha njia. Kwa zile changamoto nilisema kazi yangu mimi ni kutafuta suluhisho. Ndio maana nikuja na AIDA Cup. Lakini wale wachache ambao walikuwa wanafikiri kuna jambo la kisiasa, ndio maana kwenye AIDA Cup hiyo iliongozwa na DC mkuu wa wilaya. Lakini naamini huko ambako wanatoka hizi klabu zina madiwani wa Chadema na wa CCM. Lengo sio CCM na Uchadema. Kama ingekuwa chama kinaweza kubadilisha taswira, ingekuwa imeshabadilika. Tunataka tuunganishe fikra zetu kuwasaidia vijana badala ya kuweka fikra zetu za kichama.